Katika wilaya yetu ya Mbarali tunacho chuo cha ufundi stadi au maarufu kinaitwa VETA ambacho kimejengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 2.2 mpaka sasa, lakini kwa mujibu wa takwimu zilizopo wameongezewa tena milioni 347 kwa ajili ya kukamilisha kabisa chuo hicho, na kwa hiyo mpaka itakapokamilika kitakuwa kimegharimu bilioni 2.5. Na chuo chetu cha VETA kina uwezo wa kubeba wanafunzi 300, 144 ambao watakuwa ni wabweni, lakini wengine ni wakutwa. Sasa ni waombe wana Mbarali, tumepata fursa ya kuwa na chuo kizuri kiko katika eneo ambalo linafikika kwa usafiri, lakini kuna wale ambao wanaweza wakawa wanalala bweni, lakini mji wa Rujewa na Ubaruku iko karibu, kwa hiyo kijana wako anaweza kupata sehemu nzuri ya kukaa. Tunategemea pia tuunganishe mafunzo haya na mikopo inayotolewa na halmashauri, kwa maana ya kwamba wawe wanafunzi wanaenda wanajifunza pale, lakini baada ya kumaliza basi tuwe na package ya kununua vifaa kwa ajili ya hawa vijana ili waweze kwenda kujiajiri na kufanya kazi hizi kwa ufasaha.
Kutokana na upungufu pia na ukosefu wa ajira uliopo sasa, vyuo vya VETA vinakuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu mtu akitoka pale akipata mtaji kidogo tu, akipata vifaa vya kutendea kazi, anajiajiri, anafanya kazi, maisha yanaendelea, kuliko kusema sasa amesoma, amemaliza, anasubiri ajira, kwa sababu ajira ni chache. Lakini vyuo vinatoa kila mwaka wanachuo ngazi mbalimbali, ngazi ya cheti, ngazi ya diploma, ngazi ya degree, ngazi ya nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni chuo ambacho kitakuwa msaada.
Ujenzi wa hiki chuo ulianza rasmi, kwanza ulianza kwenye maandalizi 2019 mwezi wa 11, ambapo ujenzi rasmi kabisa umeanza tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Tarehe 16 mwezi wa kwanza tayari kuna fani tatu imeshaanza kupokea wanafunzi ambao fani hizo ni uwashi, umeme wa majumbani pamoja na ushonaji wa nguo pamoja na utaalamu wa nguo. Kwa hiyo lengo letu sisi tulipoanza mwanzoni tuliona kwamba tufanye kwanza kitu ambacho sehemu ambazo tunaweza tukaanza chuo hata kabla hatujamaliza kazi za ujenzi. Kwa hiyo hizo kazi tulizozifanya mwanzoni tayari zimesharuhusu hizo fani kuweza kuanza. Kwa fani hizi zingine tayari serikali imeshakubali kutoa tena kutuongeza shilingi milioni 347 kwa ajili ya kukamilisha, na hasa iliyobaki sehemu zilizobaki kama madirisha kwenye mabweni na milango kwenye mabweni, pamoja na kukamilisha jiko na sehemu zingine ndogo ndogo za kumalizia ili chuo kiweze kuwa kimekamilika.
Chuo cha VETA Mbarali ni chuo cha wilaya. Katika zile vyuo 25 ni chenyewe peke yake ni rasmi kimeanza kutoa mafunzo, na tumeanza katika fani zote tatu: fani ya umeme majumbani, fani ya ushonaji na design mbalimbali za nguo, fani ya masonry au kwa jina lingine uwashi. Kwa hivyo hichi chuo ndio kimezinduliwa, kimeanza kufundisha rasmi katika zile 25.
Malengo ya kuja hapa ni kujifunza fani ya umeme. Kujifunza fani ya umeme kwa sababu na pia naipenda. Pia katika nchi yetu hii tumeona kuna mapungufu ya wafundi wa umeme. Nikaona ni vyema kuja kujifunza umeme ili baadhi ya sehemu tuweze kuwa kujiajiri. Na washauri vijana wenzangu wanaonitazama wakaribia katika shule yetu hii Mbarali VETA. Ni shule nzuri na mazingira bora, kuna walimu wazuri, pia walimu bora ambao tunaweza kujifunza, na baada ya hapa tunaweza tukaajiriwa na kujiajiri wenyewe.
Nimekuja katika chuo cha VETA. Lengo hasa la kuja katika chuo hiki cha VETA ni kusomea kozi ya umeme, ambapo katika kozi hiyo nategemea baada ya kusomea kozi hii nitaweza kuongeza idadi ya mafundi umeme ambao wapo, ambao Tanzania kwa ujumla inawahitaji, kwa sababu ukiangalia Tanzania kuna majumba mengi, umeme umeshafikishwa mpaka vijijini, Lakini habari ya mafundi ni wachache.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.